Methali ya Kiswahili husema, mwalimu ni taa ya jamii, bila yeye giza la tanda. Kauli hii imepata uhalisia wake Agosti 14, 2025 pale Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alipofungua rasmi Chuo cha Ualimu Nkrumah kilichopo Mfenesini, mkoa wa Mjini Magharibi.
Napenda kutamka kwamba chuo hiki kipya cha ualimu Nkrumah kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Kwa hakika tukio hili sio jambo dogo, ni mwendelezo wa dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwekeza katika elimu na kuthamini walimu, wale wanaoitwa nguzo za maendeleo ya taifa. Hakika kurejeshwa kwa Chuo cha Ualimu Nkrumah, chimbuko lililowahi kutoa walimu bora na wabobezi Zanzibar, ni hatua mahsusi ya kuhakikisha taifa linazalisha walimu wenye taaluma, weledi na maadili ya hali ya juu, kwani elimu bora haiwezi kusimama bila mwalimu bora.
Walimu waliotoka Nkrumah waliaminika sio tu kwa uwezo wao darasani, bali pia kwa uwezo wao wa kulea kizazi chenye heshima, nidhamu na uzalendo.
Katika kupunguza changamoto ya uhaba wa walimu, serikali tayari imetoa ajira mpya za walimu 5265, hatua inayoonyesha kwamba kauli mbiu ya elimu ni ufunguo wa maisha haina budi kuungwa mkono kwa vitendo. Wakati huo huo, serikali inaendelea na ujenzi wa skuli za kisasa, maabara, maktaba na dahalia ili kuhakikisha kila mwanafunzi anasoma katika mazingira yanayostawisha maarifa na vipaji. Kilichonivutia zaidi ni pale Rais Dr. Mwinyi alipozindua mtaala maalum wa vyuo vya ualimu Zanzibar, akipokea pia nishani maalum kwa heshima ya kumwenzi hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyewahi kuwa mkuu wa kwanza wa Chuo cha Ualimu Nkrumah na ambaye alitoa mchango mkubwa katika kulijenga taifa kielimu.
Katika muktadha huo huo, serikali imezingatia kwa kiasi kikubwa maslahi ya walimu kwa kuendelea kuwapandisha madaraja ya mishahara kulingana na mwongozo wa kiutumishi.
Ujenzi wa Chuo cha Ualimu Nkrumah umegharimu shilingi bilioni 10.9 ukitekelezwa na kampuni ya kizalendo ya Quality Building Construction.
Na gharama za ujenzi wa majengo yote ni shilingi bilioni 10.9 kwa ujumla wake kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo la kwanza ni la utawala lenye ghorofa moja ambalo lina madarasa 18, ofisi ya mwalimu mkuu, ofisi ya msaidizi mwalimu mkuu, ofisi mbalimbali za walimu, maabara tatu, chumba cha kompyuta, chumba cha ushauri nasihi na maktaba na ukumbi wa mitihani na vyoo 30.
Chuo kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 810 wakiwa na uwiano wa wastani wa wanafunzi 45 kwa kila darasa, ishara ya mipango thabiti ya kuhakikisha ubora na ufundishaji wa mafunzo. Kwa kila hali, uzinduzi wa Chuo cha Ualimu Nkrumah ni ushahidi tosha kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Jemedari Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendeleza falsafa ya elimu kwanza, maendeleo baadaye. Ni dhahiri kuwa pale mwalimu anapothaminiwa, taifa zima linainuliwa. Methali nyingine husema mcheza kwao hutunzwa, na kwa kurejeshewa walimu chuo chao cha kihistoria Zanzibar imethibitisha kwamba haitasahau nguzo zake kuu za maarifa.